Sasa wanazengo wanasemaje? Doto anaongea sana. Mbona kuna kina Mwijaku, kuna kina Baba Levo. Kati ya watu wawili, nani ambaye unaona kabisa yani huyu anakugaragaza ni kwenye kuongea?
Hakuna mtu yoyote, sio unaniambia watu wao vituko kabisa, vikoko vya embe. Hao si vituko kabisa, watu wazima umri ushaenda. Sasa kama huyo ulomtaja Mwijaku, huyo Baba Levo, yani hata hawaninyimi usingizi.
Tuanze kwanza na Mwijaku.
Sasa unamtajia mtu gani huyo? Kila siku anaongea neno moja, kachanganyikiwa huyo.
Kafanyaje?
Kachanganyikiwa, unamuona yuko mzima huyo.
Wewe unachohisi ambacho unahisi unaamini mpaka akachanganyikiwa ni kitu gani?
Ajali aliyopata ya gari hayuko sawa. Wewe muangalie maneno yake anaongea. Ndio unajua kabisa huyu mtu akapimwa akili au madokta na alaumu kwa nini walimnusu mapema kumpa ile kadi la uchizi. Kapona, kumbe mtu hajapona.
Ila Doto ana maisha kuliko wewe.
Ah, mjomba anifikii bwana, nyumba za watu, si unamuona rekodi zake kila siku.
Mjengo wake mkali.
Mjengo wake wapi kapanga bwana, yeye kila siku anapiga kelele tu, anamsumbua mlinzi Matiasi, Matiasi.
Ndinga zake kali ndinga.
Ana ndinga hata moja bwana, hapa yenyewe ana madeni. Au unataka maneno ujue.
Ndinga kali yule.
Ana ndinga yote, Alfa gari refu kachupa chai. Gari anobebea chaga ng'ombe nani Mbezi huko, Mbezi juu mlimani huko.
Mbona kama umepanic?
Sijapaniki, yani wezi. Naweza nikapaniki kwa timisu unaniona bwana nina mwali huyu. Time yoyote hata nichome moto hata nivunje kioo siulizwi. Sijui umenielewa bwana. Ndio hapo uniogope. Unaniogopa Alfadi bwana, gari za watoto wa shule hizo.
Ashakucheka hata siku moja.
Hawezi kunicheka. Na niingiaje kwanza CV yangu? Mimi nimeajiriwa, yeye ana kibarua chochote, mpiga kelele tu. Ndugu yangu, sio mkuja ofisini kwangu hapa niko live. Natamba lolote unaotaka wewe sema. Na yani hata ukitaka gari hapa nikuazime ukatanulie na kuazima mdogo wangu. Ndinga kama hivi unaona habari ya mjini. Bado ya mwaka mbele. Na linga nafanya vyovyote, najidai, naruka ruka, nafanya vyovyote. Mwijaku anaweza kafanya hivi.
Ni wewe Doto.
Ni mimi Doto Magari, Mwijaku anaweza kafanya vitu hivi. Hata niipige juu namna hii. Wewe unafanya mchezo, ni nyumba hii. Yeye anapiga kelele kila siku bwana Mario yule, usinifanishe na Mario bwana. Mimi naweza bwana.
Kuona lipi la kumwambia bwana Mwijaku?
Jipange kwa umri alokuwa nao, akagae hata dawa kwao Kigoma. Awe mganga wa kienyeji, si unajua?
Eti nini?
Akagae hata dawa za kienyeji, awashauri watu kuhusu mambo ya mabusha kwa umri alokuwa nao. Yaani atafaa sana, atapata wateja wengi sana. Si unajua dawa za mabusha hamna. Kwa hiyo Mwijaku akijitokeza kupiga promo hiyo, kidogo itamtoa hiyo. Lakini mengine aachane nayo.
Ila Doto Mwijaku ana maisha bwana.
Ana maisha yote mtu akugombanisha wasanii tukachanganyikiwa yule. Vipi bwana?
Kati ya wewe na Mwijaku, umesema Mwijaku anagombanisha wasanii. Ni msanii gani ambaye amewahi kumuongelea mpaka wewe ukajisikia vibaya?
Nandy kama Nandy. Juzi tu alikuwa naye katoka kufanya harusi yake na mwenzie kamsaidia hela anajirikodi. Leo unampeleka mahakamani. Wewe uko sawa kweli? Si vitu vya kuongea tu. Na uko tunamwona mwenzio mjamzito, unatafuta kiki gani sasa? Sasa anampa kiki Nandy tu mjamzito. Sijui umenielewa eh? Iko hivyo.
Ilikuuma sana kama blaza.
Niuma sana kwa sababu Nandy ni mwanangu, Beli Nenga ndo mdogo wangu kabisa wa nyumbani mtaani. Sasa kwa nini unafanya vitu kama hivyo?
Nenga
Nenga mwanangu bingwa kabisa, kijana mdogo Kinondoni nzima, wilaya nzima wanamtambua. Ana baya kama Nyamwiga na anaga skendo mbaya kama wanamuziki mwingine. Katulia, hajai kuchafua gari ya hata siku moja. Na hajai kumdhulumu mtu tangu anze ujana wake Nenga. Kwanza maisha yake unayaona mwenyewe. Raha kwake ndo shida, tabu kazizoea. Yaani kuolewa na mama kudondoka kwake anaona kama shida tu. Yeye kashazoea tabu.
kaya kanyaga.
Kwa sababu anabanwa sana sasa hivi. Si unajua kashakuwa bwana harusi. Tofauti na mwanzo kuruka ruka majoka nini, aruki tena mdogo wangu. Kutwa anashinda dukani, analea mtoto. Naipenda sana, nimependa sana.
Vipi lakini harusi yao unaizungumziaje?
Sasa ni nzuri tu mdogo wangu. Si unaona matajiri wengi wamejitokeza, wameisupport. Kwa hiyo imependeza na wametoa mfano kwa wasanii kwenye harusi kama vile. Wengi wajitokeze na wasiogope. Si unaona mdogo wangu kapata maisha bwana. Hasa 400 300 alopata ndogo. Acha mambo yake ya usanii kwenye musician yake ya muziki, acha biashara zake. So ashatoka. Yaani mtoto alozaliwa kaja na neema, hana mikosi. Kanyooka.
Upande wa Baba Levo vipi nao?
Si niambie ndo mtu mzima, si bingwa kabisa babu huyo. Hivyo unavyoniona mimi Baba Levo atakuwepo hapo uniite ni usimame naye. Naongea nini sasa? Maana mimi vitu vyangu changamoto vipi vya sasa hivi?
Jamaa na maisha na yeye.
Ana maisha yote bwana, nyumba za kupangiwa, malio. Watu waka.
Kuna matangazo yule.
Ana matangazo yote bwana wewe. Matangazo gani bwana wewe? Si unaona kila siku anaemea sehemu moja tu. Mimi si unaona na matajiri karibuni 40. Mimi sina tajiri mmoja mjomba, ndio maana najeuri. Sijui umenielewa?
Hivi kwa nini watu wanasema kwamba watu wanaongea sana wanapata matajiri? Mnapataje matajiri au mnatumia dawa?
Na swali zuri muuliza, hakuna dawa. Matajiri ndio wanapenda changamoto kama hizo. Hasa wewe una hela afu unajificha. Basi umelogwa hela yako ya kinyamkela. Hela yako lazima ionekane. Watu wakujue nini maana ya noti sasa. Sasa ulitafuta noti ya nini? Ulitafuta noti ujifiche. Si utafuta noti watu wajue ili wakurespect, thamani yako ionekane. Sijui umenielewa mdogo wangu. Hivi unanielewa kini?
Kuelewa?
Maana hela nini? Wewe mwenyewe hapo ukipata mzigo kazi unaiacha.
Walai mdogo wangu, na vivileni vyako kama Cisco hivyo, unaiacha kazi hii na utazidi kumelemeta. Sasa si una mzigo. Hii saizi una mzigo, ndio maana unahangaika unanitafuta mpaka mimi Doto Magari nikupeleke mjini upate kulipwa mshahara. Sijui umenielewa sasa.